Habari yako pastor?
Nzuri sana.
Ni pastor wetu.
Watoka wapi na binti yako?
Tumetoka kutembea, tumetoka kanisa alafu tukaenda kutembea.
Uh-huh. Okay.
Sasa ile wakati tulikuwa kanisa, sisi tulikuwa na haraka kidogo kidogo. Sasa tukasema acha tufike kwa soko, ndio turudi kwa nyumba.
Ah, hiyo ni nzuri. Mkifika mapema si mbaya.
Anaweza kuambia jina?
Kwa jina? Unaitwa Stacy? Ah, mzuri, msichana mzuri. Yes.
Mahubiri ya leo yamekuwa mazuri sana, nimefurahi. Lakini kuna jambo moja niliona ni kama ilikuwa nakutatiza.
Yes.
Juu ulionekana uko ni kama uko na wasiwasi, kitu kama hiyo.
Wah! Mchungaji mwenzangu, ikiwa wewe pia uligundua kulikuwa na shida, kweli kulikuwa na shida. Wajua pale kanisani kuna dada tunamheshimu sana, na huyo dada amekuwa kila wakati anakuja na mavazi ya kutisha sana, tatanishi sana. Kuna ile sana iliyopita alikuja na mavazi yamembana mpaka unaona sehemu zote za mwili. Sunday ya leo amekuja na nyingine nyepesi kabisa na ni fupi.
God have mercy upon
Sasa unajua pale maisha anamletega tu pale mbele because ako na cheo pia kanisani, wanamletea hii
Hiyo ni kawaida. Lazima apewe heshima ya kwake.
heshima ya kwake naletwa hapa mbele. Sasa kwa hapo mbele na mimi niko hapo juu, waje na waona nyinyi nyote. Lakini ile design anakaa ilikuwa inanitia wasiwasi sana. Unajua hata pia nikiwa na pasta, nikiwa pasta niko na macho naona. Lakini ile design naye anakaa, unajua hata nizuia kuona tipo mimi ni pasta.
Pia wewe ni mwanadamu kama yeye.
Nitaona. Pia mimi ni mwanadamu, naona. Sasa unajua nilitupa macho nikapata amekaa mpaka unaona Thailand. Nikajifanya kama sioni, nikapiga tena kona mbili tatu nikarudi. Kwanza nikajipata sasa ndio amekaa ile mbaya kabisa. Mpaka nikamshangaa.
Si ungemkemea?
Ningemkemea namna gani? Na unajua wale sio kukemewa. Yeye ndio faithful tither. Anatoaga sadaka kubwa, anatoaga tithe kubwa. Na hata kwa nyumbani pia kwangu pia ananisaidia.
Anakusaidia.
Sasa nashindwa vile nitamkemea pia ni mtoto.
Kuna njia unaweza tumia, Unaweza muita wewe mwenyewe, then umuongeleshe.
Kama gani? Wajua, naweza muita pia nimuongeleshe. Wajua pia mimi sasa hapo hiyo mavazi pia wajua imenikoroga akili. Pia kumuita mimi peke yangu pia kuna vyenye. Hiyo mavazi imemkoroga akili, imenikoroga mimi akili kabisa. Wajua hata nilijaribu hata kwenda ningeitisha mama maji nikunywe at least nione kama nitatoa akili hiyo sehemu. Lakini bado nikapata kwanza sasa hii nikirudi sasa ndio amekaa pako naona magharibi ya mashariki ya nini Thailand. Hata karibu kufika Bangkok. Sasa hata nikashindwa sasa huyu namna gani? Wajua dada sasa amekuwa tisho sana kwangu sasa. Na vile kuna mstari inasemanga ukiona kimbia. Sasa ningekimbia namna gani na niko kwa madhabahu? Singeweza kimbia. Sasa ni kuhangaika tu kuhangaika. Mistari niko nayo lakini inarudi inapotea. Wajua unaona paka Sonovia.
Na ndio maana niliona ulikuwa unahangaika.
Ai.
Unajaribu kutoweka lakini unajirudisha.
Natoweka lakini nikirudi macho bado inaniambia siuangalie tena. Naangalia. Mpaka naona huko magharibi ya mashariki ya Bangkok. Sasa nikashangaa sasa hii hapa panaenda namna gani? Ndio ulikuwa na sasa niko na huo utatanishi wa mahubiri. Ni kama ndaambia mkubwa wa Ashers. Ule dada akikuja at least unamweka weka hapo nyuma. Tukitafuta namna vile tutamwando. Wajua anakujaga na washirika wengi, hiyo gari yake anabebaga nao washirika wengi sana. Na naweza mkemea pia hata washirika wengine wakaenda kabisa because yeye ndiye anawaletanga. Unaona?
Unajua wanamtegemea.
Wanamtegemea. Sasa hapo pia lazima tutumie hekima.
Pastor, acha nikwambie, our dress our choice. Kwani akina Adam and Eve walikuwa wanavaa aje?
Pastor, sasa hiyo decision yako itabidi umerevisit. Umesikia pia mtoto amekwambia? Hiyo tilia maanani. Na sisi tuende endelea kuongea.
It is very shameful for you to accept that.
Maria kuonana.
Jesus!
Shame, shame.